Sifiwe, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Majina yangu ni mtumishi wa Mungu Pastor Fiki Mkala. Niko katika kanisa la Shiloh Signs and Wonders, na kufika mahali hapa unashika barabara ya kutoka town ukielekea Mshomoroni, kushuka mahali pale stage ambayo ilikuwa ikiitwa Safari, kwa sasa inaitwa Lexo. Kushuka pale unaingia kushoto mita kama 300, utafika mahali pale na utapata tukiwa mahali pale. Ibada zetu huwa zinaanza mwendo wa saa 2 asubuhi, ambapo huwa ibada hizo ni Sunday school pamoja na youth, kisha baadaye mpaka saa 3, saa 3 mpaka saa 4 kasorobo tunakuwa na Bible study. Kuanzia saa 4 kamili ni ibada takatifu hadi mwendo wa saa 8. Karibuni sana katika ibada hii ya siku ya leo, ibada ambayo ni ya moja kwa moja tarehe hii 10 ya mwezi wa 5, ambapo tunakujia moja kwa moja kutoka ndani ya kanisa hili la Shiloh. Unajua ni kwa sababu gani tumeenda katika hali ya teknolojia? Ni kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea sasa katika nchi ya Kenya, ambapo imezuiliwa ya kwamba watu wakaweze kuhubiri kupitia kwa njia hii. Ni kwamba mpendwa mtazamaji, mahali ulipo, nataka nikuelekeze katika ya kwamba ibada hii ya siku ya leo ni ibada ambapo kama isingekuwa hali tunayoiona sasa, ilikuwa ni ibada ambayo inaongozwa na wazee, lakini kwa sababu ya yale mambo ambayo yanaendelea, inabidi ibada hii ikujie moja kwa moja. Ujumbe wangu wa siku ya leo ni kwamba usijali wasipokuelewa, ya kwamba usijali wasipokuelewa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, nasema ni asante kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante kwa sababu umekuwa mwema na umekuwa mkuu na umekuwa mwaminifu. Asante hata kwa ajili ya neno lako ambalo umetupatia siku ya leo. Umesema ya kwamba tusijali hata wasipotuelewa. Ni kwamba Mungu kuna makusudio na sababu ni kwa nini Mungu atupatie ujumbe huo siku ya leo. Ninaukamilisha kwa ajili ya wateule wako, ni kupeleka hewani Jehova. Kwa ibada hii ya moja kwa moja, Mungu ninaomba ukautangulie kwa nguvu zako. Ninaomba Mungu ukaufinike kwa damu ya Yesu Kristo kwa kile atakayeusikia Bwana, ukapate kumpa tumaini na chanzo cha kusimama katika imani ni kwa ajili ya utukufu wako. Nami ambaye ninaenda kutoa ujumbe huu Bwana, ninaomba ukanitumie kama chombo. Naponena Mungu nisionekane mimi bali ukaonekane wewe. Jehova, ukapate kutenda yaliyo makuu ni kwa ajili ya utukufu wako. Na Mungu ukapate kutukuka kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ninakushukuru kwa sababu unanipenda. Ninakushukuru kwa sababu unapenda wana wa Shiloh. Ninakushukuru kwa sababu Mungu unapenda serikali yetu ya Kenya. Ninakushukuru kwa sababu unaipenda dunia yote. Hata kwa wakati na majira kama ya Bwana, najua unaenda kutenda kwa ajili ya utukufu wako. Inuliwa katika kiti chako cha enzi Jehova, na upewe sifa kwa sababu unastahili. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Tunaenda kusoma katika kitabu kile ambacho ni cha waraka wa Yohana wa kwanza, mlango ule wa 4 kuanzia mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Anasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia. Sisi twatokana na Mungu. Yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Amina. Neno la Mungu lipewe sifa. Biblia inatuambia kwamba kupitia kitabu kile cha Yohana anasema ya kwamba sisi tunajua kwamba tu wana wa Mungu na kwamba sisi hatutokani na dunia, na kwamba wale walio wa dunia hata dunia huwa inawasikiliza, na sisi ambao tunatokana kwa Mungu, walio na Mungu wanatusikia, bali yule ambaye hayuko na Mungu hawezi akatusikia. Anasema yeye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye wa dunia. Ni kwamba nataka nikuambie mpendwa, wakati unapokuwa umeokoka, si kwamba ati umebahatisha, lakini Mungu alikuwa na kusudio na mipango ni kwa ajili ya kwamba wewe ukaweze kumpokea. Mungu anataka kukutumia ni kwa ajili ya utukufu wake. Anasema kilicho ndani yako ni kikuu kilicho ndani ya dunia. Ni kwamba wewe una uwezo na mamlaka. Hakuna nguvu yoyote ya dunia ambayo inaweza ikashinda uweza na mamlaka yake. Ni kwamba Mungu analo jambo ambalo anaenda kukutendea ni kwa ajili ya utukufu wake. Ninaomba wakati na majira haya Mungu akaweze kukufunulia kile ambacho ameweka ndani yako. Najua kuna wengine wanaishi maisha ambao hawajitambui. Wengine hawajui wako ndani ya Kanisa. Lakini nataka nikuambie makusudio ya Mungu ni kwamba kila aliye ndani ya kanisa kuna huduma ambayo Mungu ameachilia ambayo it is very unique na watu wengine. Mungu anajua ya kwamba wewe anaenda kukutumia kwa njia moja ama nyingine. Nataka nikutahadharishe mpendwa, ya kwamba huduma sio zile za kuombea watu peke yake, wala huduma sio zile za kuhubiri peke yake, wala huduma sio zile za kuimba peke yake. Hata kutoa na kusimama na watu ni huduma, hata kutoa ushauri ni huduma, hata katika njia zozote, hata utambuzi na kutambua yale ambayo yanaendelea ni huduma. Hivyo ni kwamba katambue kile ambacho kiko ndani yako, maana Mungu anasema kilicho ndani yako ni kikuu, ya kwamba wale wa dunia hawawezi wakakiona, lakini walio ndani ya kanisa wanakiona, walio ndani ya nyumba ya Mungu wanakiona, ya sababu wale walio nje wanajuana wenyewe, wakiongea wao wenyewe wanasikiana, wakiongea wao wenyewe wanajuana. Lakini sisi tukiongea, walio nje ya dunia hawawezi kutusikia, lakini sisi walio tulio ndani ya kanisa tukiongea, Mungu anatusikia. Anasema ya kwamba sisi ni wa Mungu na mjuaye Mungu atatuelewa. Haleluya. Hivyo ni kwamba chochote ambacho unakifanya, huenda mwanadamu akakosa kukuelewa, huenda mwanadamu akakwazika, lakini nataka nikwambie jambo moja, ya kwamba wewe angalia kile kilicho ndani yako, kwa sababu kilicho ndani yako ni kikuu, kilicho ndani yako ni kikubwa, hakiwezi kufananishwa na yale yaliyo nje ya dunia. Ni kwa sababu Mungu amekuweka katika nafasi. Wakati alipokuumba alisema ya kwamba ninamuumba mwanadamu kwa mfano wangu. Hivyo ni kwamba amekupa uwezo na mamlaka ya kwamba hakuna chochote ambacho unaweza ukaomba Mungu akakosa kutenda. Aliongea katika kitabu kile cha Yohana akisema, lolote nitakaloomba kwa jina la Yesu Kristo mnaenda kutendewa. Hivyo ni kwamba amekupatia tayari protocol, amekupatia mamlaka, amekupatia uweza, amekupatia nguvu ya kwamba tusiombe tu kupitia kwa Mungu peke yake, lakini tuombe kupitia kwa jina la Yesu Kristo ili kwamba Baba akapate kutukuzwa ndani ya Mwana. Nataka nikuambie jambo moja mpendwa, ya kwamba usiangalie ya ulimwengu wala usiangalie ya dunia hii. Dunia hakuna mahali itakapokupeleka, dunia hii hakuna mahali itakapokuelekeza, lakini wewe muangalie Mungu, kwa sababu anasema nyinyi ni watoto wa Mungu na kile kilicho ndani yako ni kikuu, ya kwamba mwatokana na Mungu nanyi mumewashinda kwa sababu ya aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye wa dunia. Tumewashinda kwa njia moja ama nyingine, tumewashinda. Ni kwa sababu hatua tunazozienda sisi, hatua ambazo tumezifikia sisi ni tofauti na hatua zile ambazo mwanadamu anaweza akazifikiria, ni tofauti na hatua zile ambazo mwanadamu anaweza akaziwaza. Nataka nikwambie, wakati ukifika mahali ukiamua kupasua, pasua, wala usiangalie huku na huku, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu. Ukiamua kufanya jambo lako, wewe fanya ili mradi linamtukuza Mungu, kwa sababu Mungu ndiye ambaye amekuwezesha. Wakati mwingine unaweza ukaamua, wacha nichukue kitabu, wacha nichukue Biblia, wacha nichukue kitu fulani, niende nikafanye huduma, niende nikafanye maombi, niende nikatende jambo fulani. Wewe tenda, kwa sababu walio wa ulimwengu hawawezi kukuelewa, lakini wale walio katika Mungu wanakuelewa na wanakujua, kwa sababu serikali ya mbinguni inakutambua ya kwamba kile unachokinena hukineni kwa ajili ya utukufu wako, lakini unakinena kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hivyo kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu na kile kilicho ndani yako Mungu amekuweka, alikiweka kwa sababu akijua kwamba Mungu anaenda kujitukuza. Mungu anataka kukutumia kwa njia moja ama nyingine. Mungu anataka kukutumia, anataka kupeleka mtu mahali, anataka kumuondoa mtu mahali. Tazama, wakati mwingine tulikuwa tunaambiwa ya kwamba kuna Musa atakayeletwa, si Musa ambaye ni malaika, wala si Musa atatoka mbinguni. Lakini tazama, katika sisi wanadamu, unaweza ukaunganishwa na mwanadamu ikawa yeye ndio msaada wa kukupeleka mahali kwengine. Nataka nikwambie kwamba aliye ndani yako ana uwezo wa kufanya jambo, aliye ndani yako ana uwezo wa kukupeleka mahali, aliye ndani yako ana uwezo wa kukupigania. Hivyo usiogope, wewe simama, kwa sababu wa dunia hawawezi wakakuelewa, wa dunia hawawezi wakakufuata, wa dunia hawawezi wakakutatiza, lakini kitu ni kwamba wewe simama na Mungu. Ni wakati Mungu amekuweka katika nafasi, amekuita kwa mtoto wake na anakuambia kwamba wewe si wa dunia. Ni kwa sababu Mungu amekuweka katika nafasi, anajua ya kwamba amekuweka kwa ajili ya utukufu wake. Kila kiumbe kilichoumbwa chini ya jua na mbingu, Mungu ana sababu nacho, na amekuweka kwa ajili ya nafasi, amekuweka kwa ajili ya utukufu wake. Kuna jambo moja ama lingine ambalo Mungu anataka litimizike kupitia kwa wewe. Mungu anaenda kuinuliwa kupitia kwa wewe, Mungu anaenda kutukuzwa kupitia kwa wewe, dunia inaenda kubadilika kupitia kwa wewe, makanisa yanaenda kubadilika kupitia kwa wewe, Mungu anaenda kutenda mambo makuu. Ni lazima tukabadilishe jamii, ni lazima tukaonekane tofauti Kwa jamii ni lazima kwa jamii wakatuone ya kwamba ni watu ambaye tunatumainika, kwa sababu kilicho ndani yetu ni kikuu na kwamba hakuna ambaye anaweza kukipinga. Yeyote ambaye atasimama kinyume, yeyote ambaye atakukasirikia, haijalishi, ili mradi umesimama na neno la Mungu, wewe songa mbele. Mungu ndiye atakayekupigania, hakuna mwingine atakayekupigania, kwa sababu kilicho ndani yako ni kikuu kuliko kile cha dunia. Dunia ni kitu ambacho vimeumbwa na mikono ya Mungu, lakini tazama kile ambacho kimewekwa ndani yako, Mungu amekiweka na makusudio. Mungu anajua ni kwa sababu gani amekuweka kuwe katika hii nchi, amekuweka ndani ya nyumba ya Shilo, amekuweka mahali hapa. Anajua ya kwamba Mungu anaenda kujitukuza, anajua Mungu anaenda kukutumia, anaenda kukutumia kwa ajili ya utukufu wake. Wewe unayeimba, imba ukijua ya kwamba Mungu yuko kwa ajili yako. Wewe unayesifu, sifu ukijua ya kwamba Mungu yuko kwa ajili yako. Mungu amekuweka katika nafasi akijua ya kwamba kuna jambo anaenda kutenda. Hivyo basi, mpendwa, nataka nikuambie ni wakati ukadhihirishe. Simama imara, dhihirisha wokovu wako, dhihirisha kile kilicho ndani yako. Wacha kikaonekane, wacha kikajulikane, wacha kikatambulike. Ni wakati mimba imefikia wakati ya kwamba sasa mtoto akazaliwe, akaonekane, kikaonekane kile kiko ndani yako, kikatumike kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili Mungu akapate kujipatia utukufu. Ninajua mahali ulipo umebarikiwa, najua mahali ulipo Mungu anaenda kutenda jambo. Ninajua ujumbe huu utazidi kutafakari ndani ya maisha yako. Ninajua Mungu anaenda kujitukuza kwa ajili ya utukufu wake. Ninajua kuna kitu Mungu anaenda kutenda. Hivyo wacha Mungu akajitukuze, wacha Mungu akatende. Na wewe mahali ulipo, nenda ukazidi kumshukuru Mungu kwa sababu ya yote ambayo ametenda. Wacha tumshukuru Mungu kwa sababu ujumbe huu ameuleta na sababu kwenu, na anajua kwamba kuna kitu ambacho ameachilia kwa ajili ya wanadamu. Yote aliye ndani ya kanisa, huwa ninaongea mara nyingi ndani ya nyumba ya Shilo ya kwamba usijidharau wala usijione kwamba ukiwa ndani ya nyumba ya Shilo wewe ni mshirika. Hapana, ndani ya Shilo wewe ni mhuduma. Wacha kikatambulike kile ambacho kiko ndani yako, ili Mungu wakati atakapokilipua kikafanye kazi kwa ajili ya utukufu wake. Tupate ombi tukaweze kufunga. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu. Umenena na watu wako kupitia kwa kinywa changu. Umenitumia Mungu kama chombo. Wacha Mungu sifa na utukufu zikakuregelee wewe. Yeyote atakayesikia sauti hiyo Bwana, nenda ukabadilishe maisha yake. Wacha Mungu kila mtu akatambue ya kwamba yuko ndani ya nyumba ya Mungu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ya kwamba Mungu aliwaleta kwa sababu ili kwamba kazi ndio wachache. Hivyo wakati anapoleta washirika ndani ya nyumba yake, anajua kile kilicho ndani yako, kwa sababu kile kilicho ndani yetu ni kikuu kuliko kile kilicho katika dunia. Hivyo Baba, naomba ukatutie nguvu, tusimamishe na tukaweze kutambua yale ambayo Mungu amekusudia kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa sababu ninajua wewe ni mwema. Chukua nafasi ya kwanza kwa kila mmoja aliyesikia ujumbe huu. Mungu kazidi kutawala na ukazidi kumtendea yaliyo mema, ni kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa sababu nimeomba kama mwanadamu. Mungu tenda kama Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini. Amen.